Mahakama ya Wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha maisha mara mbili Emmanuel Ngwandu pamoja na fidia shilingi milioni 5 kwa makosa mawili ya kulawiti mwanafunzi mwenye umri wa miaka 13 aliyekuwa akisoma kidato cha kwanza. Ngwandu mwenye umri wa miaka 21 amekutwa na hatia ya kumrubuni mwanafunzi huyo ambaye alikuwa akipenda kucheza video game eneo ambalo mshtakiwa alikuwa akilisimamia, na ndipo akamrubuni kijana huyo na kumpa nafasi ya kucheza bila malipo na baadaye kumpeleka vichakani na kumuingilia kinyume na maumbile. Kwa mujibu wa mahakama, Emmanuel alitenda kosa kwa tarehe tofauti mwezi Agasti, na kosa la pili na la mwisho alitenda tarehe 27 na ya mwezi Septemba, ambapo kwa ujumla yote Emmanuel alimuingilia mwanafunzi huyo mara sita. Kesi hiyo ilikuwa na mashahidi wanne, ikiwemo dada yake aliyegundua baada ya kijana huyo kuanza tabia ya kuchelewa kurudi nyumbani, na ndipo alipomhoji na kumpa adhabu na kupata majibu kuwa alikuwa akifanyiwa vitendo hivyo na msimamizi wa sehemu ya PlayStation, eneo ambalo kijana huyo alikuwa akipendelea kwenda. Kesi hiyo imesimamiwa na waendesha mashtaka wa serikali Ruben Lubango pamoja na Nashon Saimo, walioiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa sababu ya kitendo hicho kipo kinyume na maadili na kimesababisha fedheha kubwa kwa mwathirika na hakiwezi kufutika mapema. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Saidi Ali Mkasiwa amesema kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, mtuhumiwa ameonekana kutumia fursa ya mwanafunzi kukosa pesa na mwanafunzi huyo alikuwa akipenda kucheza PlayStation na hivyo amekutwa na hatia na anastahili kifungo hicho. Mtuhumiwa alipopewa nafasi ya kujitetea aliomba mahakama kumpunguzia adhabu kwa sababu yeye hajatenda kosa hilo. Hata hivyo, mahakama ikamfunga kifungo cha maisha kwa kila kosa pamoja na fidia ya shilingi milioni 5.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.